Jina la Levinus Kidamabi lilitawala kwenye vyombo vya habari hivi karibuni baada ya hakimu mkazi mfawidhi MJ Mahumbuga wa mahakama ya hakimu mkazi Simiyu kumhukumu kijana huyo siku ya Oktoba 19 mwaka 2022 kwenda jela miaka 7 na kulipa faini ya shilingi milioni 15 kwa kudaiwa kutenda makosa ya kimtandao ya kumkashifu rais wa Tanzania na kutumia namba ya simu ambayo haikusajiliwa kwa jina lake. Levinus Kidamabi maarufu kama Chifu San ni mkazi wa wilaya ya Bariadi na umaarufu wake umetokana na kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi aliyehudumia kwenye ngazi mbalimbali za chini za uongozi wa chama hicho, ikiwemo tawi la CCM Chuo Kikuu cha Kampala kilichopo jijini Dar es Salaam alipokuwa anasomea stashahada ya utabibu. Na hata baada ya kukatisha masomo yake mnamo mwaka 2020, Levinus alirudi nyumbani kwao wilayani Bariadi kufanya shughuli zake binafsi na za kisiasa hadi siku chache kabla ya kukumbana na hukumu hii. Disemba 9, 2021, Levinus alikamatwa na polisi karibu na maeneo ya NMB Bank Bariadi wakidai kupokea taarifa kuwa simu namba 0764 99 66 12 ya mtandao wa Vodacom ilikuwa inaeneza taarifa za uongo dhidi ya rais wa Tanzania. Polisi wanasema baada ya kumkamata siku hiyo, walimkuta Levinus na simu janja aina ya Itel yenye kadi mbili za mitandao ya simu ya Vodacom na Tigo. Katika kituo cha polisi Bariadi walimfungulia kesi namba BAR mkwaju IR mkwaju 2318 mkwaju 2021. Hata hivyo, tangu alipokamatwa na polisi Disemba 6, 2021, juhudi za kumshtaki Levinus katika mahakama ya wilaya ya Bariadi zilikuwa zikigonga mwamba, hata kupelekea jeshi la polisi kumfungulia upya mashtaka mnamo Septemba 12, 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi Bariadi. Hati ya mashtaka ya polisi ya Septemba 12 inathibitisha kuwa Levinus alishtakiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza, mnamo Disemba 3, 2021, kupitia grupu la WhatsApp la Simiyu Breaking News, Levinus alichapisha ujumbe wenye lengo la kumkashifu rais kinyume na sheria namba 14 ya uhalifu wa kimtandao ya mwaka 2015. Ujumbe huo ulisomeka kama ifuatavyo: mzazi mwenzao anawatetea wazazi wenzake. Mkiongozwa na mwanamke lazima mtafanywa kama wote mnanyonyesha. Taifa limekuwa kama lina wanawake wote. Kila siku tunaongelea mambo ya kike kike. Kosa la pili ni kuchapisha ujumbe uliolenga kumkashifu rais wa Tanzania kupitia group la WhatsApp la Simiyu Breaking News mnamo Disemba 4, 2021, kinyume na sheria namba 14 ya uhalifu wa kimtandao ya mwaka 2015. Ujumbe huo ulisomeka: mama yenu anakaribia kuugua ukichaa, tunaita anachokifanya hallucination. Haka kamuungano tufungeni, tumwombe Mungu kavunjwe. Ipo siku hawa watu wa kuvuka maji watatuingiza kwenye madeni makubwa, maana wanapenda starehe kuliko kazi. Na kosa la tatu ni kutumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine kwa jina la Jonas Holo, kinyume na sheria namba 3 ya mawasiliano ya posta na kielektroniki ya mwaka 2020. Katika maelezo yao mahakamani, polisi wanasema baada ya kuchukua simu waliomkuta nayo mtuhumiwa, wakapiga picha jumbe hizo alizozichapisha kwenye grupu la WhatsApp kama vielelezo vya kuwasilisha mahakamani.
Pia katika ushahidi wao polisi wanasema katika maelezo yake ya onyo aliyoyaandika mtuhumiwa alikiri kufanya makosa yote matatu. Katika utetezi wake Levinus alikana mashtaka yote, akisisitiza kutochapisha jumbe hizo na kusema jumbe zilizowasilishwa na mashahidi wa jamhuri yaani polisi zilikuwa jumbe za mawasiliano yake na wenzie katika group la WhatsApp la Wapwa, na jumbe hizo zilimlenga kiongozi wa kundi hilo aliyewatapeli kiasi cha shilingi milioni 2. Na kuhusu kadi ya simu, alisisitiza kuwa ilisajiliwa kwa jina la mama yake mzazi ambaye alimpatia laini hiyo toka wakati anaenda chuo. Mzazi wake ambaye pia alikuwa shahidi wa upande wa utetezi alikiri kumpatia mwanaye laini ya simu yenye jina la Holo Jonas aitumie wakati anasoma chuo. Hata hivyo, utetezi wao hakuweza kufua dafu, kwani mnamo Oktoba 19 mwaka 2022, siku 38 tangu kufunguliwa kwa mashtaka, hakimu mkazi mfawidhi MJ Mahumuga alimkuta na hatia Levinus Kidamabi katika makosa yote matatu aliyoshtakiwa na kumpatia hukumu ifuatayo. Kosa la kwanza, kulipa faini ya shilingi milioni 5 na kifungo cha miaka 3 jela. Kosa la pili, kulipa faini ya shilingi milioni 5 na kifungo cha miaka 3 jela. Kosa la tatu, kulipa faini ya shilingi milioni 1 na kifungo cha mwaka mmoja jela. Hii ilikuwa sawa na kulipa faini ya shilingi milioni 11 pamoja na kutumikia kifungo cha miaka 7 jela.